Makubaliano kati ya washikadau tofauti watakapokamilika. Haya ni kulingana na Waziri wa Leba Ukur Yatani. Hii ni licha ya wafanyikazi kuwa na matumaini kuwa serikali ingewapa nyongeza ya mishahara awamu hii. Ann Macharia anaarifu zaidi.
Yuko wapi yule kiongozi asiyemwaga damu? Yuko wapi yule kiongozi asiye na ukabila?
Ni siku ambayo huwa tofauti ikilinganishwa na nyingine, hasa kwa wafanyikazi kote nchini, wengi wakiwa na matumaini ya kuwa serikali itaongeza mshahara.
Yuko wapi yule kiongozi asiyemwaga damu?
Sherehe hii huvutia wafanyikazi kutoka kampuni mbalimbali, lakini uwanja huu hii leo ulionekana kuwa na watu wachache. Hii ni licha ya hali ya anga kuwa sawa. Labor Day husherekewa kila mwaka nchini chini ya uongozi wa muungano wa wafanyikazi nchini almaarufu KOTU, unaoongozwa na Katibu Mkuu Francis Atwoli. Lakini hii leo wafanyikazi zaidi ya milioni 17 wamebaki katika hali ya kutamauka, kwani serikali chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta imedai kuwa haitaongeza mshahara hadi pale mazungumzo kati ya washikadau tofauti yatakapokamilika.
We are still in the process of negotiating at the wages and wages councils between the employers and the employees, so that a negotiation on the whether there's going to be a wage increase, I think we are going to discuss later in the course of the week.
Licha ya kutoongeza mshahara, mwezi uliopita serikali ilikuwa imetangaza kuanza kuwatoza Wakenya ushuru wa asilimia 1.5 ya mapato yao kuanzia tarehe mosi mwezi Mei. Fedha hizi zitatozwa waajiri na waajiriwa.
Namna gani? Traffic, tafadhali muharakishe, hatutaki jamu hapa.
Tangazo hili sasa limepingwa vikali na wengi, hasa katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT Wilson Sossion, ambaye amenyoshea kidole cha lawama serikali ya Uhuru Kenyatta kwa kuwakandamiza Wakenya.
And on the housing scheme, the 1.5% levy, the condition that the workers of this country, na isikike, ni kwamba for CBAs, collective bargaining agreements, before the employers implement, we must review the CBAs to compensate any deduction, short of which hatutakubali. But once that is done, we will be willing to support the housing. Before it is done, we shall not support. That is a spirit of give and take.
Kauli ya Sossion ikiungwa mkono na Wakenya ambao wamelalamikia hali ngumu ya maisha, na pia wengi wakitaka waajiriwa wao wasikate mishahara yao mpaka pale ambapo serikali itaongeza mshahara.
Serikali leo haijatufurahisha, hakuna kitu ambacho wametuongeza. Kwa hivyo hiyo mambo ya nyumba wanasema hatutaki kuongezwa sisi kama wananchi. Kama hawajatuongeza wasitukate chochote kwa payslip zetu.
We are living here empty-handed, and if we have not been added something in our pay slips, or if our employers have not been instructed to add us something in our pay slips, how do you expect to deduct this housing levy? If they want to give us those houses and if they want to deduct something from our pay slips.
Wanafanya kazi kwa makampuni ifaa waongezwe pesa, Wahindi wananyanyasa watu sana.
Kulingana na takwimu, zaidi ya Wakenya asilimia 70 wanalipwa chini ya shilingi 20,000 kila mwezi.
Huku Wakenya wakiendelea kulia kutoongezwa mishahara, macho yote sasa yanaangazia serikali ikiwa bado wataongeza mishahara na wiki moja. Anne Macharia, KUTV.